Zaliwa mkoa wa Pwani. Na ndio maana anasema ataenda kuzikwa Kibiti mwaka 1943.
Kibiti.
Na kipindi kile kwa enzi zake zile alikuwa ni mwajiriwa wa jeshi la polisi. Na ndio maana alicheza mpaka timu ya polisi Moro kuanzia mwaka 1962 mpaka 63. Alipita vilabu vingi katikati hapa. Kuna timu moja ikiitwa Canada Dry, hata Cosmopolitan alipita mwaka 68 mpaka mwaka 69. Kipindi anacheza alikuwa anacheza nafasi ya ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama Samatta amefuata nyayo za katika kuhudumu eneo la ushambuliaji.
baba yake
Nakumbuka kuna siku za hivi karibuni ama katikati pale alitoa kauli moja kwamba wakati Samatta yuko timu ya KRC Genk, wakati anakutana na Liverpool alitoa ahadi kwamba mwanae atafunga, atawaadhibu Liverpool.
Ubelgiji hiyo,
Hiyo ahadi aliitoa wakati anazungumza na waandishi wa habari.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2019. Enzi hizo ndo Samatta kwa KRC Genk, na kweli walikutana KRC Genk na Liverpool katika michuano ya Ulaya kule. Manake mechi ya kwanza kama unakumbuka kule Ubelgiji, Samatta alifunga goli ikakataliwa. Lakini mechi ya pili kule England akawaadhibu pale pale.
Kwa kichwa alikuwa? Alikaa hewani kama sekunde 63
kuta. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni mwanamichezo tumempoteza.
Ndio.
Na tabaki kuwa ni alikuwa na msaada mkubwa katika kumshauri Mbwana Samatta. Ndio maana kuna baadhi ya mechi katika Aston Villa alikuwa anakwenda kule, anakwenda anakaa kwenye jukwaa anaangalia, alikuwa anampampa moyo kidogo.
anafuatilia,
Mzee wetu Mungu amrehemu, niliwahi kumsikia moja kitu ambacho kilimtoa machozi ni kumshuhudia mwanae akiwa anafunga goli katika mchezo ule wa ilikuwa ni finali
FA
na Manchester City walifungwa 2-1
na Manchester City wakati Mbwana Samatta akiwa Aston Villa.
Ndio.
Anakuambia niko jukwaani kwa mara yangu ya kwanza naingia Wembley, afu niko jukwaani namtazama mwanangu uwanjani kwenye mchezo mkubwa na timu kubwa, afu anafunga.
Alifunga,
Mm.
Naambia ni tukio ambalo nilishindwa kujizuia kabisa.
No.
Nililia, yani alilia. Ni raha yani, ni sio machozi ya huzuni, machozi ya raha.
Yeah.
Mtoto wako mwenyewe unamshuhudia kwenye level kubwa, anafanya vitu vikubwa. Kiukweli Samatta Mbwana ameweza kumliza mzee wake katika matukio hayo ambayo nimeweza kukwambia.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunamwombea mzee wetu na tunatoa pole kwa familia nzima ya mzee Ally Samatta. Huu ni msiba mkubwa, msiba mkubwa sana ambao umetokea. Ama kwa hakika safari ni ya wote.
Hii wiki
Wiki nzito hii.
imekuwa nzito hii.
Na kina Diogo Jota, Da.
Dalot, Diogo Jota, na Andre Silva,
Kina Peter Rufai, kipa wa zamani wa Nigeria.
Andre kaka yake Jota yule.